Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema, ametupa tena neema siku ya leo ili tuweze kwenda mbele zake kupeleka haja za mioyo yetu. Basi tutumie nafasi hii kwenda mbele zake Mungu kuomba kwa ajili ya wagonjwa ambao wana mahitaji mbalimbali ya kuguswa na Mungu. Na leo tutaomba juu ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali. Tutaomba juu ya wagonjwa ambao wanaugulia majumbani. Tutaomba juu ya wagonjwa ambao wana magonjwa yako ndani yanawanyemelea, au wengine tayari wameshawapata lakini bado hawajajijua kama wana magonjwa. Iwe ni magonjwa ambayo waliambukizwa, iwe ni magonjwa ambayo walizaliwa nayo, pia tutaomba kwa ajili yao. Iwe ni magonjwa ambao yaliumbika ndani ya miili yao, tutaomba pia kwa ajili yao. Tutaomba huruma ya Mungu ili aweze kuwagusa. Tuombe. Bwana Yesu uliyejaa neema na rehema, utukuzwe, upewe sifa kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako ambao wanahitaji neema yako ya kuguswa nawe Mungu. Jehova, tunaomba uwezo wako na nguvu ukawe pamoja na wote wale ambao wanahitaji neema yako na nguvu yako na uwezo wako, ukawatetee katika afya zao. Na kusihi Mungu ukasikie maombi yetu na ukawatetee sawasawa na mapenzi yako. Na kusihi Mungu ukawahurumie wote wale ambao wanaumwa wenye magonjwa, yawe ni magonjwa makubwa mazito ya kukatisha tamaa, hata kama ni ugonjwa ambao watu wengine wanauona kwamba ni mdogo, lakini mtoto wako anahitaji neema yako na uweza wako na nguvu ikamguse katika huo ugonjwa wake. Ninaomba Mungu ukamtetee na ukamhurumie. Na kusihi Mungu ukawarehemu wote ambao wamekukosea na mioyo yao inatubu, inahitaji neema yako na huruma yako. Ninaomba Baba Mungu uwasamehe, uwasafishe, uwape kibali cha kuguswa nawe Mungu kupitia maombi haya Baba, wakapate kupokea haja za mioyo yao. Naomba Baba Mungu utakase mioyo yao, utakase roho zao, utakase akili zao, uitakase miili yao, utakase na nafsi zao. Wafanye kuwa safi, wakapatanishwe na neno lako, wakapatanishwe na nguvu yako, wakapatanishwe na uweza wako kwa jina la Yesu Kristo. Na kusihi Mungu ukaingilie kati na kuwatenga na magonjwa, watenge na magonjwa yote yale ambayo yapo katika miili yao. Jehova, wale ambao wanaugua magonjwa ya kansa, ninakusihi Mungu kwa jina la Yesu Kristo ukawatenge mbali na kansa, ukawaponye Jehova. Hakuna chochote kinachoshindikana mbele zako, yote yawezekana kwako, kwa kuwa wewe ndio uliowaumba watoto wako, kwa kuwa wewe ndio ulimuumba mtoto wako huyu ambaye anahitaji kuguswa nawe Mungu. Na kama wewe ndio ulimuumba na kila kiungo ulikiumba wewe kwa uweza wako na kwa nguvu yako, tunaamini kwamba hata pale ambapo pamepata athari, Mungu una uwezo wa kutakasa, una uwezo wa kuokoa, una uwezo wa kuponya, una uwezo wa kufungua. Na kusihi Mungu ukamfungue mtoto wako huyu ambaye ana tatizo la kansa. Mungu nakusihi ukamponye, tunaomba ukamhuishe Jehova, ukapaponye kabisa mahali pale ambapo pamepata athari ya ugonjwa huo wa kansa. Na kusihi Mungu ukainyaushe kansa katika mwili wa mtoto wako, ukamfanye kuwa mzima na mzima wa afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Na kusihi Mungu pia ukamguse yule ambaye ana ugonjwa wa kisukari. Jehova, tunaomba ukaiponye kuongosho yake na ukauponye mwili wake, ukafanye mwili wake uweze kufanya kazi sawa sawa, sukari isizidi wala isipungue katika mwili wake, bali ikawe katika kiwango kinachotakiwa. Na kusihi Mungu uuponye mwili wake, uwezeshe uweze kuhimili na kufanya kazi sawa sawa vile ambavyo Mungu ulimuumba mwanadamu na ulikuwa umekusudia mwili wake uweze kufanya kazi sawa sawa. Na kusihi Mungu ukafanye mwili wake uweze kutenda kazi sawa sawa, na asiwe na kitu kinachoitwa ugonjwa wa kisukari, sawa sawa na neno lako ambalo lilisema katika kitabu cha Zaburi sura ya 103.
Kwamba unasamehe maovu yao yote na kuyaponya magonjwa yao yote. Uliposema kwamba magonjwa yote unaweza kuyaponya, basi Jehova, hakuna kansa wala kisukari wala ugonjwa wote unaoshindikana mbele zako, yote yaweza kupona. Basi nakusihi Mungu ukamguse mtoto wako na ukamponye sawasawa na mapenzi yako. Hata wale ambao wana magonjwa ya moyo, tunakusihi Mungu kupitia maombi haya ukawaguse, ukatetee, ukafungue udhaifu ule uliokuwa katika miili yao, uponye mioyo yao, ukaiponye mishipa yao na kila kiungo kile ambacho kinatengeneza moyo, kufanya moyo uweze kufanya kazi vizuri. Na kusihi Mungu ukaviponye vyote, ukafanye moyo wa mtoto wako uweze kufanya kazi vizuri, ili aweze kuwa na afya njema. Na zaidi ya yote, na kusihi Mungu ukampe maisha marefu Jehova Shama. Na kusihi Mungu ukawatetee wote ambao wana matatizo ya kuchanganyikiwa akili zao. Na kusihi Mungu kwa jina la Yesu Kristo utakase akili zao, utakase nafsi zao, utakase na roho zao. Mtoto wako huyo ambaye amechanganyikiwa, mpe kupona akili yake, mpe kuponya nafsi yake, mpe kupona ufahamu wake. Naomba Mungu umtakase, iwe ni roho chafu imeingia kwake na kuvuruga ufahamu wake. Kwa jina la Yesu Kristo tunaipinga hiyo roho chafu, tunaikamata na kuiharibu, isiwe na nguvu kwa mtoto wako, isiwe na nafasi kwa mtoto wako, isiweze kuleta madhara tena kwa mtoto wako. Na kusihi Mungu ukaponye, ukamtakase, ukaliondoe hilo pepo, likaondoke kwake hilo pepo la kuchanganyikiwa. Iwe alipata athari kwa sababu ya kitu kingine kiwacho chochote, na kusihi Mungu uponyaye uweze kumponya akili yake hiyo, na akili yake ikaweze kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba pia kwa ajili ya watu wale wenye magonjwa ya figo. Mungu, tunaomba Baba Mungu ukawatakase, tunaomba Baba Mungu ukawaponye, tunaomba Baba Mungu ukahuishe, huisha figo ya mtoto wako, huisha figo yake iweze kufanya kazi sawasawa kwa jina la Yesu Kristo. Umsafishe Jehova, uondoe sumu zote katika mwili wake, urejeshe figo yake katika hali yake ya kuweza kutenda kazi sawasawa kwa jina la Yesu Kristo. Na wale wenye magonjwa katika njia za mkojo, ninakusihi Mungu kwa jina la Yesu Kristo, takase mifumo yao yote ile ambayo ni ya kutoa uchafu mwilini. Jehova, ukaitakase, ukaisafishe, ufanye aweze kufunguka vizuri na njia zake za kutoa uchafu mwilini zikafanya kazi vizuri, akapate haja ndogo vizuri, na hata wale wenye mashida ya matumbo wanaoshindwa kupata haja kubwa vizuri, Mungu tunakusihi ukatakase mifumo yao, uchafu wote unaotakiwa kutoka katika miili yao utoke kwa usalama, pasipo kuleta athari kwao wala pasipo wao kupata maumivu makali. Ninakusihi Mungu kwa jina la Yesu Kristo uwatakase, uwasafishe mifumo yote inayotenda kazi katika miili yao. Nakusihi Mungu uitakase na kuiponya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu pia kupitia maombi haya ukaponye viungo vyao vyote vya miili yao vilivyomo ndani ambavyo vina magonjwa au vimeathirika. Mungu wewe unaweza, hakuna linaloshindikana kwako. Ndio maana ukaitwa Mungu, yale ambayo yanawashinda wanadamu kwako wewe Mungu yawezekana. Ndio maana tunaliitia jina lako, na ndio maana tunaomba Mungu, tunaomba ukaponye watoto wako. Kila ambaye ana tatizo katika kiungo chochote cha mwili wake kilichopo ndani ya mwili wake, Jehova atakaposikia sauti hii na akahitaji akatamani, Mungu mguse. Naomba kupitia maombi haya ukamguse, ukamponye, ukamtakase, ukamhuishe, ukamfanye kuwa safi, ukamfanye kuwa na afya njema. Ikiwa ni ugonjwa unaohitaji tiba ya madaktari, basi Mungu tunaomba ukawafunulie waweze kumpa tiba sahihi, waweze kutumia njia sahihi, waweze kupata mafunuo sahihi, na waweze kupata kutumia maarifa sahihi ya kumfanya mgonjwa huyo aweze kupona na akawe sawasawa kabisa kama mtu ambaye hajawahi kuugua. Mungu tunaomba ukawatetee sawasawa na mapenzi yako. Na kusihi Mungu pia kwa ajili ya wale wote waliokuwa na magonjwa ambayo yanaweza kusababisha upofu au ulemavu wa viungo.
Kupitia maombi hayo Jehova, ninapinga roho ya upofu na ninaipinga roho ya ulemavu kwa jina la Yesu Kristo, bali ninaomba uzima na afya njema ukawe kwa wote, na magonjwa hayo yakanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Nakusihi Mungu, neema yako ikawe kwa wote wanaonisikiliza kupitia maombi haya Jehova, ambao wanatamani kuguswa nawe Mungu. Roho za mauti na kifo kabla ya wakati wako Mungu tunazipinga zisifanikiwe. Tunavunja roho ya mauti kwa mtoto wako huyo ambaye anaona yuko kwenye hatari ya kufa. Nakusihi Mungu, mauti ambayo inatafuta kumeza mtoto wako kabla ya wakati wake, naipinga isifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninachokusihi Mungu, ukawaponye wote, ukawafungue, ukawape afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wananyemelewa na magonjwa na wako wanaisikia sauti hii, ninapinga yale magonjwa yasiweze kupata nafasi wala yasiweze kupata mpenyo kwao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ukawalinde na ukawatetee na ukawatenge na kuwaepusha mbali na magonjwa yote ambayo yanawanyemelea. Na kusihi Mungu ukawape neema ya kuwa na afya njema, ukawape neema ya kuona ushindi na ulinzi wako, ukawape neema ya kusimama imara, na zaidi ya yote uwape neema ya kukukumbuka kwa wewe Mungu na kuendelea kusimama mbele zako Jehova, wakikutumikia iwe kwa nafsi zao au kwa akili zao au kwa shuhuda au kwa kutenda mambo mema ambayo wanatakiwa watende kama vile ambavyo wewe Mungu inakupendeza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hayo yote na kushukuru. Amina.